So jana kuna vile nimeishia jo nini store ya Apple Store ku experience Apple Vision. Apple Vision ka ujui ni nini fulani hapo kali kabisa. I don't know, I think ina go for around $3,500. $3,500 ina come to over half a million Kenyan shillings. So hii ni kitu moja crazy kabisa. So tuliishia na best yangu on Sunday. So the first thing nikaambiwa ni buda jo, toa spectacles, alafu wakishatoa spectacles wanachukua specs zako wanaenda wanabaki wametafuta power yako. So ukizitumia si lazima uzitumie kwa umevaa specs. Yeah, alafu pia wanakuonyesha vile utaivaa. So nilikuwa naonyeshwa vile unafaa kuishikilia, vile unafaa kuiwasha. Kuna button fulani, hiyo button unacheki dem akigusa ni button fulani unaiguza ku affect like view yako. Alafu hiyo ni ya kutighten, hiyo ameguza hapo nyuma ni ya kutighten. Kwa kichwa ndio kichwa ikue smarter than. So hii Apple Vision jo, kile naweza kuambia ni hii experience, I don't know how to describe it for you. Like you kama uko country yoyote ile unaweza ingia place alafu baki umetry out Apple Vision, baki umeishi hapo. But mimi hapa ndio jo nilianza kuchoma picha cause the first thing ni nikitry kuivaa, kuna vile jo dread zikaamua haziingiani jo, dread zangu ni bigi sana, so ilibidi nibaki nimetoanisha dread. Na vile nilikuwa nasema hii Apple Vision I think iko place kama Kenya kuitest out inaweza kuwa hard sana cause Kenya si ujudge watu. So nikifika hapo niko sure kuna msee ataniambia uko na nusu milioni ya kununua Apple Vision. Alafu of course nikimwambia sina nusu milioni ya kununua Apple Vision ataniambia tuende tupatane place inaitwa Kajitombe. But place ka States, the best thing about it is they never judge you for vile unakaa, kwa sababu hawajui kama uko na do ama hauna do. So hapa niko na struggle jo kutoanisha dread, nashindwa na kamlami jo kanaendaje. But so nikabaki nimetoanisha dread, alafu nikasema iko nini, ni time ya kuvaa hii kitu tubaki tumecheck jo ni aje. Na hii experience jo sijui naweza kudescribe aje jo. Kuna time jo mimi na Alicia Keys tulikuwa pamoja jo, naangalia tu Alicia nashindwa jo ni aje Alicia. So the first thing ukishaivaa, kuna arrows utaona huko ndani na arrows zinakuonyesha vile unafaa kuiadjust. So arrow yenyewe inakuonyesha ipeleke juu, ipeleke chini. Alafu dem akitumia nini yake, akitumia like hiyo iPad mini yake, anaweza baki amecheki kile unaona. So hapo unacheki niko na adjust na adjust na adjust, ndio nibaki nimecheki kile naona. And yeah, hiyo inachukua time, especially kama ni msee wa specs. Of course kuna time unajishuku unajishuku unajishuku, but yeah, hizo nini wakishachukua like power zako za macho inakuwa interesting. Ilifanya mpaka nikafikiria juu ya nini za macho, cause inamaanisha like nini za macho zinakuwaga simple hivyo, zinakuwaga standard for everyone, haikuwagi like specific. So yeah, hapa sasa nilikuwa naangalia picha. So huyu dem alinianzia na zizi hapa siangalii picha, hapa nilikuwa naangalia menu. So kuna vile menu inatokea hapo, so kuna like Apple Music, kuna Apple TV, kuna photos. So after hapa I think aliniingiza direct kwa photos. Zizi hapo si photos. Hapo sasa kuna vile unafaa kuangalia, hii ni QR code unafaa kuiangalia, then ukiangalia kuna vile itaenda pime activate. Sasa ndio tubaki tumeingia the land of. Hii kitu ni crazy, hii kitu ni crazy. Kuna time nilikuwa na nimevaa hii Apple Vision, alafu nakumbuka kuna place train inanipita. Train ilinipita nikasikia joto buda, nilisikia joto ya train because that's how real hii kitu inakaa. Alafu kuna parts zingine vile mwaga mseni kwa like afraid of heights, kuna parts zingine zile nilikuwa na nini. So kuna hii part ya mkono lazima isome mkono yako ndio baki umeweza kuicontrol na mkono virahisi. So hii ndio ilikuwa experience. Wacha nionekane za ruka. So hizi place ukiona place na natumia kidole hivyo ni vile unafaa kuangalia tu kitu alafu nini najua kile unaangalia. So si lazima umove mkono yako. Yeah. So si lazima, but naturally I think as a human tunafikiria lazima tu move mkono, but unaweza move mkono yako time una expand ama time una decrease nini. But yeah, so kuna vile like one of the things zile niliwatch of course ni trailer. So niliwatch trailer ya hii movie inaitwa Avatar, na hii ilikuwa crazy. Like kwa trailer ya Avatar kuna time unaona zile mamnyama waga wana ride kwa hiyo Avatar, unaona ni kuko nayo hapo jo.
Like hiyo 3D ni crazy. Nakumbuka like back in the days nilikuwa na TV ya 3D na TV yangu ilikuwa ni Sony, na naweza kuambia experience ya Sony na experience ya Apple Vision ni tofauti kabisa. Hii kitu uko na mtu hapo, like kwa movie uko na nini hapo jo. Alafu hii button unacheki iko hapo juu. Hiyo button kuna vile ukiadjust, sijui kama kuna place yote inaonekana nikiadjust hiyo button. Hiyo button ina adjust view yako. Yeah, unaicheki hiyo button hapo sana adjust view. So kuna time utaona wase hapa, alafu una adjust hiyo button inafunika kila kitu. Unacheki saizi vile na turn kichwa hapo, niko na turn kichwa juu hii time yote niko round, nikimove hivyo niko ndani ya ile place naona. Kuna place juu nilikuwa place fulani juu masai za South America, kwa masai za South America jo buda jo, naona tu ma volcano zinalipuka next to mimi jo, yani hii kitu ni crazy. So kulikuwa na hiyo, so unaweza baki umeka adjust. So ukicheki hapo nikimove finger hivyo kuna vile na nini hizi time zote, like hii kitu inakujazz cause kuna time jo utaona nikiangalia chini na naangalia chini juu inakaa ni kama niko place juu kabisa. Hapa bado na check check round hapa, I think nilikuwa na check, nilikuwa karibu na ma mountains, so na check jo ma mountains hivi nashindwa juu kuna wanyama. Hii kitu ni kali design. Kabla hata niivae niliuliza kama kuna nyoka, cause hii kitu ingekuwa na nyoka buda jo ningetoka Texas mbio nikienda kwa airport. That's how real it is. Sijui ka nishakwambia kuna place, kuna train na hiyo train ilinipita nikasikia joto. Alafu apart from that kuna time unafeel niko una move, unafeel niko una move jo, una move, una move, una move, na sasa hiyo uko in the same exact space. Yeah, so kuna time jo nilikuwa na move na watch hiyo trailer ya Avatar, ilibaki imeni nice mbaya. Alafu apart from trailer, unacheki hako kitu kika adjust, buda unaingia kwa zone. Hako ni kakitu ka kuingia kwa zone. Yeah, so I think hapa sasa ni ile time sasa nilikuwa nimeingia stories za kina Avatar sasa. Hapo nikabaki nimeshangaa like hii kitu jo ni aje? Hii ni kitu kama wewe ni msee ma electronics buda, like unaweza enda uuze nyumba ukanunue Apple Vision jo. Yeah, kitu ni crazy, ni crazy, ni crazy sana. Acha sijui kan nitafikia hiyo part nilikuwa naona nini. Alafu hii ni big shout out to best yangu Onsando, yeye ndiye alikuwa anani record. Ukicheki juu nikishake kichwa ni juu siamini, siamini kile najionea. Ushaitendewa Kiebrania na picha mpaka huamini kile unajionea. Sikuwa naamini kile nilikuwa nacheki. So that's why unacheki hapo na shake kichwa. Hapo nacheki ni hiyo time walikuwa na wanatry kutafuta hizo ma movie wajue ni gani. So kuna hiyo like huko States unafaa kuingia hizi place alafu utafute uambie unataka that 3D immersive experience. Hiyo 3D immersive experience ni crazy. Like unafeel kuna move, unafeel kuna time kuna mother fulani yuko anawalk kwa line katikati ya mountains, unafeel niko uko na yeye. Alafu kuna shindwa jo, my final thoughts on hii kitu ni nini? Hii ni kitu sijaribu kuwatch nopo na hii kitu jo. Kitry kuwatch porno na hii kitu unaweza jipata either ukivua suruali ama ukikuwa traumatized. Juu hii msee kama Rico Strong akipita mbele yako ama Lexi Steele apite mbele yako, utaona hiyo deki jo itaona ikiwa karibu na wewe, utakuwa traumatized mpaka siku ya mwisho. Hapo unacheki jo, kuna time unaona na move kichwa naangalia chini, nashindwa jo ni iko nini, kunaendaje jo, the immersive experience. Alafu kuna place moja kirhino kinakukujia, like rhino inakaa unaiona iko hapa, iko hapa na wewe, unashindwa jo iko nini. Lakini pesa jo ni kitu tamu, pesa ni kitu tamu jo. Sijai kuwa msee wa hizi sijui ma VR, sijui virtual reality ama nini, but hii sikudanganyi, ningekuwa mimi ni part of ile entourage ya kutumia taxpayers money, you guys, ningetumia pesa yenyu kwa hii kitu, ningeichukua tu niseme iko nini. Lakini tunajuaga waga nimeokoka na natumia damu ya Yesu Kristo, so kuna vile sifanyagi vitu za ovyo ovyo hivyo. But yeah, so ilikuwa hiyo ndio trip nilifanya, nikaenda kwa Apple Store kwa masai za US. Enda tu experience, kama hujai experience hii kitu, enda tu experience, si ati juu utainunua mazi, enda tu experience cause ni crazy, ni crazy, ni crazy. Wacha niangalie bei ya hii kitu tena.
Nibaki nimecheki inakuwaga how much. Wacha nicheki hapo, kuna mtu ametry kunidungia. Wacha nicheki inakuwaga ni Apple Vision Pro buy. Inakuwaga $3,500. Pesa taslimu. Ukitaka kubuy refurbished ni 3,249. So unashindwa kwa nini usave $300 alafu baki umenunua kitu second hand ile inaweza kuwa ni ya kiraya. Yeah, so hiyo ni Apple Vision. Nilibaki nimeishia kwa hiyo store. Ilikuwa experience moja crazy kabisa. Vile nimesema, this is the future of 3D movies. Utakuwa ukivaa una watch 3D movie na kuna nice mbaya. Unaingia ndani ya movie. Mimi nilikuwa ndani ya Avatar jo. Nilikuwa nashindwa juu hizi vitu hasa wana, okay. Acha tu nimalizie hapo. Alafu baadaye nitakuonyesha pia kitu kingine nilifanya hizi masai za States jo. Iko Nini.